Kamati ya bunge kuhusu bajeti inataka kupunguzwa kwa kiwango cha fedha zinazopewa serikali za kaunti kutokana na kiwango kikubwa cha fedha zinazotumiwa na serikali kulipa mishahara. Mbunge wa Suba ambaye pia ni mwanakamati wa kamati hiyo ya bunge John Mbadi anasema kuwa limekuwa jukumu la wabunge kushughulikia vyuo vya mafunzo mashinani huku magavana wakisahau shughuli ya kuleta maendeleo katika kaunti. Vilevile, wanakamati hao wanasema kuwa kiwango kikubwa cha wafanyikazi wa serikali za kaunti ni mojawapo ya matatizo ya ubadhirifu wa fedha za serikali.
The basic one is what is the formula and the rationale of recommending the amounts recommended by IBEC, that is the Intergovernmental Budget and Economic Council, together also with the recommendation that came from Treasury and that the figure that came from Governor. So we were basically asking the formula. Have they costed the functions? Have functions been costed to arrive at the figures that they've suggested that would be sufficient and adequate to finance the county?
Because we cannot continue to employ if we have no resources to pay. And this is why we are saying the minimum that the national cake would give devolution to succeed is 238 billion. That will keep us afloat and allow us probably to have a little more capacity in terms of human resource.
Consultations have always been there. Even after that meeting that didn't happen, we still met Senate to consult, and consultations are there. But what we are saying is the so-called accountability has to be within the boundaries of the law, and everyone has to act in good faith. That's what we're saying.